Karibu sana kipenzi changu. Hii ni Mapishi Food Life na leo tutaenda kujifunza namna kupika viazi vitamu, vitamu sana. Hili pishi ni tamu sana, tazama mpaka mwisho ili uweze kuelimika. Na kama bado haujasubscribe, tafadhali subscribe ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Kama jinsi unavyoona hili pishi linavutia, linavutia sana. Na kwa kuanza pishi letu tutaenda kuanza kwa kuosha kiazi kama jinsi unavyoona. Hicho kiazi ni kikubwa, unaweza ukapika viazi vingi kadri upendavyo, kama una vidogo vidogo pia hamna shida. Pia tutaenda kuosha viungo vingine kama jinsi unavyoona, karoti, hoho, kitunguu maji pamoja na nyanya. Na hapo nitaenda kukata kitunguu kwa vipande vidogo vidogo vya cubes cubes kama jinsi unavyoona ili kuleta muonekano mzuri katika pishi letu. Bila kusahau pia pilipili hoho nitaenda kukata kwa urefu refu na pia nitakata kwa vipande vipande ili kupata aina ya cubes cubes katika pishi letu la leo. Pia nitaenda kuweka karoti ambayo pia nitaenda kuikwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Bila kusahau nitaenda kupasua nyanya katikati na pia nitaenda kukwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Baada hapo nitaenda kugawa kiazi ambapo nitapika kiazi kimoja, nitapika katika pishi jingine linalofuata nifuatilie, na baada hapo nitaenda kumenya kiazi kilichobakia. Kama jinsi unavyoona, tutamenya na kuhakikisha maganda yote yameisha kwenye kiazi. Baada hapo nitaenda kukata kwa vipande vidogo vidogo kama jinsi unavyoona. Hakikisha unapasua na kukata kwa vipande vidogo vidogo. Unaweza ukakata vipande vidogo hata zaidi ya mimi nilivyokata. Kadri unavyozidi kukata vipande vidogo ndivyo viazi vinavyoendelea kuwa vitamu. Ningependa kujua unapikaje viazi nyumbani, viazi vitamu nyumbani. Tuandikie hapo chini ili tuweze kujifunza mapishi mengine ya viazi vitamu, tuweze kuelimika pia. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Mapishi Food Life tunakuletea vipindi mbalimbali vya mapishi na historia pamoja na habari mbalimbali zitokanazo na mapishi. Na hii ni baada ya kukatakata viazi vyetu, na hapa tunaenda kuingia jikoni kwa kuanza kupika. Baada ya hapo nitaenda kuinjika sufuria na nitaweka viazi jikoni ambapo tayari nilikuwa nimeshavikatakata kama jinsi unavyoona. Pia nitaenda kuweka chumvi kwa ajili ya ladha kama jinsi unavyoona. Hili pishi ni tamu sana. Hakikisha unaweka chumvi kwa ajili ya ladha kipindi inaiva ili chumvi iweze kuiva pamoja na viazi. Pia nitaenda kuweka maji kama jinsi unavyoona. Maji ya kutosha tu ambayo yataweza kuivisha viazi, as long as viazi visiwe vimebondeka bondeka sana kipindi vimeiva. Baada hapo nitaenda kufunika sufuria na nitachemsha viazi mpaka pale vitakapokuwa vimeiva pasipo kurojeka. Kama jinsi unavyoona viazi vyetu vinaelekea kuiva na tayari viko tayari vimeshaiva kama jinsi unavyoona. Nimeepua kimoja kwa ajili ya kukuonyesha jinsi gani kiazi kinavyotakiwa kuiva hivyo. Hakikisha kiazi chako kimeiva, hakijarojeka wala kuwa kigumu. Nitaenda kuinjika sufuria jikoni, nitamimina mafuta, nitaweka vitunguu maji ambavyo tayari nilikuwa nimeshakatakata kama jinsi unavyoona. Nitakaanga kidogo, sitataka vinywe sana, nitakaanga tu kidogo ili viweze kunywa kidogo, ule ukali uweze kutoka wa vitunguu maji. Baada hapo nitaenda kuweka karoti kama jinsi unavyoona. Hii karoti tayari tulikuwa tumeshaikwangua kama unakumbuka hapo awali. Na baada hapo nitaenda kuweka tomato paste nusu kijiko cha chakula. Hii sio lazima guys, na kama hauna tomato paste unaweza ukatumia tomato sauce, haina shida yoyote na pishi lako litakuwa tamu sana. Nitaenda kuchanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana. Pia nitaenda kuweka nyanya kama jinsi unavyoona, na pia nitaenda kuchanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi. Baada ya hapo nitaenda kuweka karanga ya kusaga kijiko kimoja cha chakula. Hii itaenda kuleta ladha nzuri sana katika pishi letu la leo, kwani viazi vinaendana na karanga. Nitaenda kuchanganya vizuri ili iweze kuchanganyika, bila kusahau nitaenda kuweka chumvi kwa ajili ya ladha. Pia nitachanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana kama jinsi unavyoona. Bila kusahau nitaenda kuweka pilipili hoho ambayo tulikuwa tumeshaikatakata iweze kuleta ukijani kwa juu katika pishi letu la leo, na pia nitaenda kuchanganya ili iweze kuchanganyikana.
Baada ya hapo nitaenda kuweka tui la nazi kijiko kimoja cha chakula. Hii nazi ni ya dukani guys, kwa hiyo hauna budi kuchanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana. Pia nitaenda kuweka binzari ya manjano nusu kijiko cha chakula ama robo kijiko. Hii itatusaidia kuleta muonekano mzuri sana katika pishi letu. Baada ya hapo nitaenda kuweka maji kidogo tu kwa ajili ya kuchemsha viungo vyangu viweze kuchanganyikana. Na kama unapenda viazi vyako viwe na supu unaweza ukaongeza, lakini mimi vyangu sikupenda viwe na supu, ndio maana nikaweka maji kidogo kama jinsi unavyoona. Baada ya hapo nitaenda kufunika sufuria na nitapika ndani ya dakika 2 ili viungo vyangu viweze kuiva vizuri. Na baada hapo ni baada ya kuchemsha ndani ya dakika 2, ama unaweza ukachemsha nusu saa, unaweza ukapika ndani ya nusu saa. Baada ya hapo tena kuchanganya vizuri ili iweze kuchanganyikana kama jinsi unavyoona, bila kusahau pishi letu la leo. Nitaenda kuweka viazi ambavyo tayari tulikuwa tumeshavichemsha hapo awali kama jinsi unavyoona. Tena kuviweka vizuri kama jinsi unavyoona. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti, na nitaenda kuchanganya vizuri ili uweze kuchanganyikana. Yani hata kabla sijamaliza kupika, jamani, pishi letu linavutia kwa macho tu. Yani natamani kama ungekuja nyuma ya kamera uangalie na uonje usikie ladha yake. Nenda ukajaribu alafu rudi ucomment hapo chini. Usisahau kucomment, kulike, kushare na wenzako ili waweze kujifunza pishi hili. Na upendo wetu wa leo tutaenda kusambaza kwa Groli kutoka Germany. Asante sana Groli kwa kupenda mapishi yetu na pia asante sana kwa kutufuatilia. Bila kusahau Pascali kutoka Rwanda. Asante sana Pascali kwa kufuatilia mapishi yetu na pia asante sana kwa kukomenti hapo chini. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Tuandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo kwa kutaja jina na mahali unakotokea. Na pia ningependa kusambaza upendo huu kwa Farida kutoka Mbeya, hapa ni nchini Tanzania. Asante sana Farida kwa kupenda mapishi yetu na pia asante sana kwa kutufuatilia. Bila kumsahau Tomboy kutoka Kenya, Nairobi. Asante sana Tomboy kwa kupenda mapishi yetu pia asante sana kwa kutufuatilia. Na huyu ni Musa kutoka Kakamega, Kenya. Asante sana Musa kwa kupenda mapishi yetu na pia asante sana kwa kutufuatilia. Bila kumsahau Patricia kutoka Nyegezi, Mwanza, hapa ni nchini Tanzania. Asante sana Patricia kwa kupenda mapishi yetu na pia asante sana kwa kutufuatilia katika YouTube channel hii. Bila kumsahau pia Farida mwingine kutoka Shinyanga. Asante sana Farida kwa kupenda mapishi yetu na pia asante sana kwa kutufuatilia katika vipindi vyetu vya mapishi mbalimbali. Mapishi Food Life tunakuletea vipindi mbalimbali vya mapishi, habari na story mbalimbali zitokanazo na mapishi. Hivyo usiache kufuatilia, pia usiache kujaribu pishi hili. Nenda ukajaribu pishi hili alafu urudi comment hapo chini. Lina ladha tamu sana. I'm telling you guys. Utarudi comment hapo chini kwa ladha yake ilivyo tamu. Pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Namna ya kusubscribe katika video hii unayotazama mkono wako wa kulia kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Na pia napenda kutoa shukrani za dhati kwa wale wote ambao tayari wamesha subscribe katika video hii na pia kwa wale ambao wamekuwa wakitufuatilia na kucomment hapo chini. Asanteni sana, bila kukusahau wewe unayetazama video hii. Asante sana kwa kutazama video hii na pia katazame video zingine za Mapishi Food Life ili uweze kuelimika kupitia mapishi mbalimbali katika YouTube channel hii. Na pia usisahau kucomment na kuandika jina lako hapo ili tuweze kusambaza upendo katika video inayokuja. Asante, kwa heri, tukutane katika pishi lijalo.